Okay, ni aje guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. Today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa Bongo Flava uliochangamka, yani wenye vibe, wenye tempo ya juu. So kama mnavyoona hapo mbele yenu kuna FL Studio, tunaanza kama ifuatavyo. Hakikisha kabla hujaanza kupiga biti unakuwa na melody kichwani, then ndo unaipiga. Okay, mi kuna chords ninayo hapa, nataka kuipiga. Tempo yake nataka niweke 115 yeah, ambayo na isetia hapa, yeah, ambayo ndio hii hapa. Okay, hiyo melody ndio ninayo ambayo nataka nipige. Ya kwanza kabisa unaanza kuseti tempo. Ya pili unatafuta plug ambayo inaweza kufanikisha wewe kupiga hiyo chord yako ambayo unayo kichwani. Yeah, mimi nachukua labda plug yangu hii Morphine ambayo ni plug ya humu humu kwenye FL Studio. Then naangalia kinanda gani ambacho kinaweza kunifaa katika kutengenezea hiyo melody yangu. Yes. Nachukua hii hapa. Napiga. Okay. Ukishafungua kwenye piano roll kama hivi, unakuwa unabofya taratibu bila haraka, tafuta ile sound ambayo unahitaji. Lazima tu utaikuta. Maana kinanda hii kuanzia hapa hadi hapa ni kinanda kimoja, hapa hadi hapa ni kinanda kimoja. Yeah. Hadi hapa kinanda kimoja, hadi hapa kinanda kimoja. Tofauti yake kadri unaposhuka chini inakuwa ni low, kadri utakavyopanda juu inakuwa ni high. Okay. Yeah. Yeah. Inabidi ishuke chini tena. Yes. Yes, ukishamaliza hapo unasikiliza hiyo chords ya kwanza kabisa uliyofanya. Yes, hapa iko sawa. Kinachofuatia hapa ni kujazia zile nyama nyama, yani chords, ili iwe na mvuto. So tunaanza kama ifuatavyo, unakuwa unahesabu hivi ding ding ding, zile do mi fa so zile, au kama uzijui ndio unahesabu kwa namba ding, ding. Ambayo hapa ukiangalia layer zake za katikati ni 2 kwa 3, ambayo ukianza kuhesabu mpaka chini inafika mpaka 4 mpaka hapa. 1 2 3 4, 1 2 3 4 5. Ya, unasikiliza. Yes. Baada ya hapo unakuja tena chords ya pili. Ya, hizi zote zilizofuata zote zimeanza 1 mpaka 5, then zikamalizia na 4. Ya, kama unavyozitazama hapa. Baada ya hapo ukishamaliza unasikiliza. Yes. Ukiona kodi yako iko sawa, unaminya hat 0 kuichekecha hapa ili iwe na malindimo mazuri zaidi, ionekane kama imepigwa live. Yes, baada ya hapo unaminya control A then control B. Yeah, na ipestia kwa mbele ili kukamilisha mzunguko wenye bazi 4 ambazo 1 2 3 4. Ukishamaliza hapo unarudi kwenye uwanja wako, unaikopi hii chords yako then unaipestia kwenye hizi sample za zilizokuja na FL Studio, afu una mute au unashusha chini kabisa hapa. Unafanya hivi ili kuitengenezea kivuli ili tuwe tuna wepesi wa kupiga biti letu au uhuru. Okay, unafungua ndani ya piano roll hapa ambapo unaminya control A then unaminya shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto unaibeba unaiweka hapa kodi ilipoanzia, ambapo hapa na hapa ni sawa. Kama hapa na hapa ni sawa, basi hadi hapa ni sawa. Ya, na pia unaiweka.
Ya, labda tuishie hadi hapo, maana kinanda tuweze tukapiga hadi juu sana huko. Ya, na tukaishusha hadi chini tena hadi hapa. Maliza, unarudi kwenye uwanja wako, unaangalia uweke kinanda gani tena ambacho unaweza kukapendezesha mziki wako. Ya, naweza nikaifungua hapa ili iwe na vibe zaidi. Naweza nikachukua hizi chords zangu za chini, hizi layer za chini nilizoanzia kabisa, nikawa na iminya then na iweka hapa chini. Ya, ili iwe na base kidogo. Baada ya hapo naweza nikazikopi. Baada ya hapo iwekea string. Unaingia kwenye insert kama kawaida, unaangalia plug gani ambayo inaweza kukuwezesha kuweka hiyo string yako. Ya, unakuja kwenye preset kama kawaida, then unakuja kwenye string, nachukua labda hata string number 1, then na copy na paste. Yes, alafu nasikiliza. Yes, baada ya hapo unaangalia kitu gani ambacho unaweza kukifanya tena. Mimi kuna kitu hapa nimehisi labda ten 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 ten. Yeah, ndo nataka niweke hiyo. Then naweza nikafungua type flex. Yeah, nikaja hapa hata muted. Yeah, alafu nikaipunguza delay hapa kidogo. Yeah, alafu nikakopi hii code yangu ya kwanza nika paste hapa. Yeah. Umeona vivuli tunavyo vingi hapa, kwa hiyo tunakuwa tuna option ya kupiga beat letu vizuri. Naweza nikaifuta hii ya mwisho hii. Alafu then nikawekea wekundu hii, alafu nikaisogeza mpaka maeneo haya hapa. Na hii hapa tena nikapunguza vile vile ili ziwe sawa. Yes. Baada ya hapo naiwekea wekundu, control A. Then nakuja kwenye shift kama kawaida, kwenye mouse yako upande wa kushoto unagandamiza, unavuta. Alafu una target sehemu ambayo unataka uipige ten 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 ten. Yeah. Unachukua hii hapa tena na sogeza mbele hapa. Yeah. Ni copy tena. Nakuja tena hii nafanya kama nilivyofanya hiyo iliyotoka. Yes. Hapa imekaa sawa. Then naiwekea wekundu hapa. Alafu na minya control B ikopia mbele. Ya, hapa iko sawa. Baada ya hapo unaisikiliza kama imekaa sahihi. Naweza nikaingia tena hapa naangalia niweke kitu gani. Labda hapa nataka tuweke gita. Ili kupiga gita kwa njia rahisi, unaweza ukakopi tena kama kawaida ile kodi ya kwanza, then uka paste hapa. Yes. Alafu kama kawaida una delete hii ya nyuma, endapo kukamilisha kupiga vizuri ile ya kwanza tuta paste. Ya, alafu hizi hapa na kupunguza sababu hizi ndio tutacheza nazo hapa juu.
Yes, ukishamaliza hiyo unaweza ukaja ukadelete hii, then tukaikopi ile ya kwanza alafu tukaipestia hapa. Yes, na hii ya mwisho tunaidelete, then tunaichukua hii hapa. Yes, ukishamaliza hapo unaweza ukaja hapa then ukaiwekea kivuli chekundu hichi, ukaminya control B. Yeah, then unaminya control A, unaisikiliza. Yes. Ili sasa ili gita lisionekana liko flat, limepiga kwa staili moja kwenye raundi ya kwanza na raundi ya pili, unaweza ukawa unaongezea baadhi ya vitu huku kwenye hii raundi ya pili. Yes. Yes. Hapa naweza nikaweka kitu kingine hapo, unaweza tukatumia hata plug ya expand. Lazima uhisi jambo ndio ulipige. Yeah. Yes, naweza nikakopi kodi yangu ya kwanza then nika paste hapa. Alafu kama hujaona gitaa yako labda sound yoyote ile kama hujaipenda unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo tunaiwekea, tutafutie jazz guitar. Yes. Ya baada ya hapo unaweza ukaiweka hapa kwenye uwanja wako wa kupangia beat, alafu kwa click kwenye song ili unapopiga hata snare visikike vyote kwa pamoja. Yes, tunaweza tukaja pattern number 2 hapa, tukaweka hapa ili kwa ajili ya kupiga snare. Ya, tunachukua hata hii. Yes. Yes, ukishaipiga hapo unaweza ukafungua kwenye piano roll, ukawekea wekundu hapo, control A then control B, ya ili iwe na raundi mbili. Alafu hapo ukaja ukaipanga mbele yake. Yes, baada ya hapo tunatafuta labda zile tuziwekee zile hearts zile kama tutafaa kwa mtindo wa shape. Tuna Search hapa. Nadhani nika copy then nika paste hapa. Sasa mimi nataka ile tutu, naingia ndani ya piano roll, natafuta ile sound ninayohitaji. Yes, nataka ikae hapa. Nya shift na isogeza hadi mazingira. Yes, hata hii naweza nikaingia kwenye piano roll kuangalia sehemu gani hii ngoma yako ikae. Mimi nataka ikae hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta kick, ukajazia kick hapo ili kuongeza vibe zaidi kwenye beat yako. Yeah, hapo tunaweza tukapiga bass hapo. Ingia kwenye insert, fungua labda Triton hiyo. Yeah, unafungua plug ambayo unaweza ukapata bass lake ambayo unahisi ikafaa kwenye beat yako. Unataka upige bass, unaweza ukakopi tena hii kodi ya kwanza kabisa then ukapaste. Yaani unakuwa ndo mwendo huo hapo ili kurahisishia kazi. Then unafuta hizi za nyuma na unafuta hizi za juu.
Hapo unaweza ukaminya control A kuweka kivuli chekundu au ukaja hapa afu kuminya control B. Kwa vile mimi naona hapa imecheza, nisogeza kwa mbele kidogo. Then naminya control A, tunasikiliza. Yeah, huko mbele naweza kaongezea kitu. Yes. Baada ya hapo unaweza kuangalia upige kitu gani tena chengine. Yeah, lazima uwe umevuta hisia, uweke kitu gani kwenye biti yako ndio unapiga. Yes, ukishamaliza hapo upige kinanda chako. Kama unahisi labda hujapenda sound yake, unaweza ukabadilisha, ukawa unachagua kwenye plug ambayo umeitumia. Yeah. Yaani ukifanikiwa kutengeneza tempo ya design hiyo, kwa mfano 115, ndio unaweza kupiga bongo flava iliyochangamka. So guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unaweza kupata kazi zangu kirahisi zaidi. So hapa tunaendelea step nyingine ya kupanga beats. Yeah, baada ya hapo tunaweza tukashusha kabisa hizi zetu tulizopiga, tunaweka hadi chini labda. Then tunakuja kwenye pattern ya kwanza kabisa, maana ndio na vinanda vyote. Tunaiclick hapo, inaleta huo uzio kama wa kijani. Then unaminya kwenye button yako upande wa kulia, alafu unakuja split by channel. Ukiclick split by channel, kila kinanda kinakuja kwa pattern yake. Then tunakuja tunaifuta hii kabisa hii main. Alafu tuna click hapa, tunakuja shift, alafu tuna click kabisa na kinanda cha chini kabisa cha mwisho. Shift, alafu unabofya na kwenye mouse yako upande wa kushoto. Kisha click hapo, unagandamiza tu mouse yako, alafu unabeba hadi hapa. Naona hadi kiki imekuja hiyo, sio mbaya, tunaiweka hapo, hii tukafuta. Kama unavyoona hapo, kila kinanda kipo kwenye pattern yake. Ya hichi kivuli tunaweza tukakitoa kwa sababu hatuna issue nacho sasa hivi. Tutapandisha hizi hadi hapa. Yes, afu yetu na yenyewe tukaiwekea pattern yake. Ya.
Sasa hapa ndo nataka tupange beat yetu. Ni control B kucopy. Yes. Beat yangu labda nilikuwa nataka ianze bila bass. Ya, unakuwa unachagua vinanda ambavyo vinatakiwa kuanza kwenye beat yako. Labda na hii ya. Yes. Ya, labda tunaweza tukatoa na Alafu hapa mbele tunapotaka ianze, labda tuianzishe na ile base ya kuvuta. Kwa hiyo tunaweza tukakopi hapa chords yetu, then hiyo base tukaitafutia pattern yake ambayo iko ya tritone hapa, tuna paste tu, then ya tunafuta hizo zote za juu hizi. Yes, alafu tunaiweka hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukaweka rolling. Yes, labda tukaitengeneza pattern yake rolling hapa ili ya kuipiga. Tuwekea hata hapa. And then ingia kwenye insert, unafungua hyper canvas. Ukifungua hyper canvas ndio unaweza ukapatia rolling zake huko. Kuja kwenye standard set. Alafu unategesha sehemu kama hii ili uweze kupiga rolling zako. Fungua kwenye piano roll kwenye hyper canvas hiyo. Yes. Ukifanya hivyo unakuwa umeweza kupiga rolling zako bila kutumia zile loops rolling. So baada ya hapo unaweza tena rolling yako ukaiweka sehemu ambapo inaingia chorus. Yeah. Pia hapo na ukifanya hivyo ukizingatia tangu tulikotoka mpaka hapa, unakuwa unaweza kufanya mziki wa Bongo Flava kwenye high speed. So guys, tusisahau kusubscribe tu, kulike, kucomment, kubofya kilama cha kengele ili uweze kuwa unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Yo, to enjoy music. Kufikia hapa ni mwisho.